Vijana wetu wa Ngorongoro Heroes aka Under 20. Hii ni mara ya kwanza kwa timu yetu ya Under 20 kufuzu kwenda AFCON toka tumepata uhuru wa nchi hii. Kwa vijana wetu tunawapongeza sana, mmetuheshimisha. Nimeona niache yote ya Dodoma ya bungeni nije niwe na nyinyi leo kuwapongeza kwanza kwa hatua hii. Lakini jambo la pili, niwaletee salamu za viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana na ameniambia leo kwenye mechi ya sisi na Uganda, anasema vijana wetu na waamini walivyokuja kipindi kile Karatu walitufunga, lakini leo tunalipiza kisasi. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Rais wetu atakuwa anawatizama, Watanzania wanawatizama, na wote tunajivunia kila mmoja wenu kwa hatua hii tuliyofikia. Lakini leo hii tunajua kwa mazoezi ambayo mmefanya, yani mmefanya mazoezi ya kutosha, walimu wamejitahidi sana kuwafikisha hatua hii. Kwa hiyo yeyote utakayekutana naye uwanjani hakuzidi ujuzi, nyinyi mnajua zaidi na mmejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo vijana wangu mimi kikubwa nitaka mtambue kwamba taifa hili kwa kweli tunajivunia hii timu ya under 20 mmefika yani kwenye hatua ambayo naamini mkienda kule AFCON kupitia nyinyi tutaishangaza bara la Afrika kwamba Tanzania tunaweza na vijana wetu mko vizuri. Kwa naomba sana vijana wangu, leo mtakapokuwa uwanjani kwanza mjue kwamba lazima tulipize, tuwafunge, na mimi nawahakikishia serikali pamoja na TFF tutashirikiana kuhakikisha maandalizi ya kwenda Mauritania yanakuwa mazuri, na mtakapokuwa kule tutajitahidi changamoto zozote tukabiliane nazo, ili nyinyi kazi yenu iwe ni kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwenye AFCON. Lakini kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnafanya, hata mnapojiandaa kwenda AFCON, kuna kitu tunakiandaa kwa ajili yenu, ili kuwapa moyo kwamba kweli serikali na TFF tuko pamoja katika kuwaletea mafanikio. Kwa vijana wangu, leo na mimi nitakuwa uwanjani pale nikijua leo hii Uganda tutaonyesha kwamba under 20 ya Tanzania imeamka na inaweza. Lakini pia hata mkienda Mauritania tutahakikisha serikali tunakuwa kule kwa ajili ya kuwa na nyinyi, na hata tukifika fainali mimi mwenyewe nitatoka hapa Tanzania nije kushangilia timu yetu. Kama mnavyojua vijana wetu wa Ngorongoro Heroes aka Under 20, hii ni mara ya kwanza kwa timu yetu ya Under 20 kufuzu kwenda AFCON toka tumepata uhuru wa nchi hii.
Tunasema asante Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na Rais wa TFF kwa kutenga muda wenu kuwa pamoja nasi katika mchana huu. Najua mna shughuli nyingi sana za kitaifa, lakini kutumia muda wenu kuja kututembelea mnatupa hamasa kuelekea mechi yetu ya baadaye dhidi ya Uganda. Ni mechi ya kirafiki ambayo kufanya maandalizi kuelekea mashindano ya AFCON ambayo yatatujenga kwenda kwenye mashindano tufanye vizuri zaidi. Nikiwa kama captain na wachezaji wenzangu tunasema asante, shukrani kubwa tunatoa, tunakuahidi tutafanya vizuri kwenye mchezo wa kirafiki na tutafanya maandalizi yaliyo bora. Tukienda kwenye mashindano tutafute kile kikubwa ambacho tumekusudia. Lengo letu ni kurudi na kombe nyumbani. Mimi na wachezaji wenzangu tutajitolea wote kwa pamoja kwenye kila mechi ambayo tutaenda kucheza kwenye mashindano kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.